Timu ya Azam FC baada ya kufanya mazoezi ndani ya timu hiyo kwa muda wa mwezi na kocha mkuu kuridhiwa na kiwango cha mlinda mlango huyo alikuwa zamani akichezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club.
Na karibu.
Na mpendwa mtazamaji, kukaribisha katika saa mwafaka kutembelea viwanja vya michezo na burudani kwa nabo mwanaspoti wako Juma Kasim. Na kwanza tukianza kuviangalia viwanja vya nyumbani na baadaye tukiviangazia viwanja vya kimataifa. Uongozi wa klabu ya Azam FC ya jijini Dar es Salaam umesema kocha mkuu wa timu ya Stewart Hall amevutiwa na kiwango cha mlinda mlango Ivo Mapunda na kupendekeza au mchezaji pekee kusajiliwa wakati wa dirisha dogo. Mapunda amekuwa akifanya mazoezi na Azam FC kwa muda wa mwezi mmoja sasa, huku akisubiri taratibu za mwisho kukamilishwa katika shirikisho la soka Tanzania TFF. Beni Mwanantala na simulizi zaidi.
Ivo Mapunda toka alipotangaza kuachana na timu yake ya zamani ya Simba bado hajacheza mechi yoyote ya Ligi Kuu Tanzania Bara zaidi ya kufanya mazoezi na Azam. Msemaji wa Azam FC Jafari Idi Maganga anaweka wazi tathmini ya kocha wa timu hiyo juu ya kiwango kilichoonyeshwa na kipa huyo katika mazoezi ya timu yao.
Mapunda ni mchezaji ambaye aliomba kucheza mazoezi na timu ya Azam, lakini alifuata taratibu zote. Aliandika barua kwenye uongozi wa timu ya Azam na uongozi ukawasiliana na mwalimu, mwalimu akamkubalia kwenda kujiunga na timu kwa ajili ya mazoezi. Lakini the days goes, alikuwa anamuona jinsi gani anavyoperform mazoezini, jitihada zake, mwalimu akaona hana budi kumpendekeza kuwa ni mmoja wa wachezaji ambao tunamsajili msimu huu. Kwa hiyo alichofanya mwalimu ni kuandikia uongozi barua kwamba anamhitaji Ivo Mapunda kwenye kikosi chetu, baada ya kumuona na kumuona kwamba mchezaji ambaye atatusaidia vile vile kwa sababu ni long experience na amecheza vilabu vingi kwenye mafanikio. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Ivo amesajiliwa na klabu yetu, lakini kama ufahamu taratibu za usajili bado hazijakamilika TFF, kwa hiyo sio rahisi kucheza mpaka dirisha dogo kwanza lifungwe.
Jafari ameongeza kuwa mkataba wa mchezaji huyo hautamfunga kwani utamruhusu kuondoka wakati wowote endapo timu inayomtaka itaafiki dau la uhamisho wake.
Lakini mkataba wake ni kwamba Ivo Mapunda tumemchukua, lakini yuko on the way, wakati wote yeye akipata timu anaruhusiwa kwenda, na malengo yake yeye ni kucheza nje ya nchi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba umempa mkataba miaka mitatu miwili, maanake umemfunga hawezi kuondoka. Lakini wakati wote akipata timu nje ya nchi basi anaweza kwenda kucheza, lakini so far mpaka sasa hivi ni mchezaji wetu halali.
Azam imeingia kambini Jumatatu kwa maandalizi ya safari ya kuelekea Songea mkoani Ruvuma kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Majimaji, mchezo ambao utapigwa mwishoni mwa wiki hii. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.